But niliogopa kwa sababu mzae alinitumia message akaniambia ako karibu kufika and you didn't want to understand. Ulikuwa unataka nikuje upstairs na mimi naogopa sana your husband.
Hebu nione hii simu yako. Hii simu yako kwanza natupeleka kwa Safaricom.
Eh, tuongee, wachana.
Najua unanikasirisha.
Si tulikuwa shughuli zetu za maisha.
Mimi nakuuliza wewe.
Babe, babe, babe.
Mimi nakuuliza wewe, wewe na
Mzee,
Babe,
Ngugi nani atakuwa kikaa kwangu?
mzee tafadhali, mzee,
please, babe.
Eh?
mzee,
Hapana.
Babe,
mzee,
Mimi hapana, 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 huyu mtu nitakatakata.
babe, babe. Babe,
mzee, hapana.
Ha?
oye, usisikize wachana watu wa nje.
Hapana. Mpaka mwanaume kwangu kwa nyumba.
Mzee, ah,
Hapana, ngoja.
Wachana watu
mzee,
Ngoja hata wewe nitakutuanga wewe.
wa nje, babe.
mzee, mzee,
Wachana watu wa nje,
Wewe nitakutua, ai, nitakugonga
mzee, mzee,
babe.
wewe.
please, mzee,
Babe, wachana watu wa
Hebu achilia wewe. Huyu nitamalizana na yeye.
mzee, achana,
nje.
Hapana.
mzee, mzee.
Babe! Why should you do that to somebody's marriage? Like for real? Like for real, why should you do that?
Hey, madam, cool down, cool down, okay?
You know how long I've been into this marriage? 8 years. 8 years is not easy.
You know,
Hizi tukiambiwa tutoke, tutoke saa hizi na watu hii, tutaenda wapi like for real?
when you were cheating, oh.
When I was cheating, mbona ulikuwa waingilia mambo zenye si zako like for real?
Madam, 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 wache ujinga. Tuko kwa barabara.
Ah, mi umenibo by the way, umenibo tu sana, umenibo tu sana.
We, tuko kwa barabara. Uko na ujinga.
Si ujinga, ni story na mbona tukiambiwa saa hizi twende tutoke na watu huyu utatupeleka wapi?
Ndio tunatokea hivyo. Sasa the funny part ni tumeona huyo demu amesimama mahali pale, hata tumeenda hivyo karibia, ndo tukasema tukapiga reverse ingine kubwa, tukarudi hapa nyuma kiasi ili tuangalie rada ni gani. Tunaona kamesimama pale, sijui kanafanya fanya nini. Huwezi muona ukiwa hapo, tumerudi mbali sana.
Inaonekania mbali.
Unamuona?
Eh.
Fanya aje? Tuende tukasikie rada ni gani, si ndio?
Mm.
Tuone kama tutapata maneno. I hope umesha set mic.
Eh, nimeseti mic.
Sauti. Sauti. Woi. Ololo ya ye. Sometimes tunafanyanga vibaya. Lakini no,
Lakini sometimes tunatengeneza.
eh? Umetuona. Tuona. Tusikie anasema nini. Hello, popoa.
Sasa nilikuwa naomba kama mnaweza nipea lift, unaona nimeachwa na mzai wangu na sasa sijui nitafika aje kwenye tumetoka na yeye ndiye ako na kifunguo, ameenda na gari. So sina means, sina means na
Amujaondoka na yeye. Sasa wewe umeongea mbaya pale ile wakati.
unajua ni wewe umenikasirisha juu sasa kama si hizo mambo zako sijui kama tungekuwa saa hii na issue na bwana yangu.
Sasa.
Naomba tu nipee lift juu hata sina simu, sina means ya kuitisha Uber, so sijui nitafika aje. Naona huku ni mbali, naomba tu.
Sasa nitakusaidia aje mimi?
Naomba tu ye nipeleke home hata tufuate huo mzai wangu juu naona tukifika sijui huo kijana atakuwa wapi. For Christ's sake. Juu huo mzai wangu namjua na hasira na saa hizi tunaweza kuta hata ni mambo zingine tunaenda kuangalia. Naomba tu tufike home hata niende niangalie how the situation is cause sina means ya kucall kwa nyumba.
Ni mbali kutoka hapa?
Si mbali.
Sasa umesema ni mbali wewe.
Ita take like around 20 minutes drive. Normally we come with 20 minutes drive. Yeah.
Tutakaa hapo nyuma. Ama sawa, kuja ukae hapo.
Upa uendangi ukibomoa nyumba za wenyewe.
Sasa nikuweke hii hapo hivyo. Unasema nini?
Upa uendangi ukibomoa nyumba za wenyewe hivyo.
Mimi sijabomoa. Mimi nimebomoa ma. Wewe si ndio una cheat? Wewe mbona una cheat wewe?
Why should you go to somebody's messages?
Like for real.
Because you allowed me to. Otherwise, if you didn't allow me, singeenda hapo.
But you could have just passed.
So how can I pass and I was about to give you my 10,000? So ni pass, tunaenda aje, ni hivi ama ni hivi?
Tunaenda the right side.
Right.
Yeah.
Unajua barabara vizuri?
Yeah.
Tuko na light poa ama nikuwashie hii light ya juu?
Ah, jaribu ya juu tuone.
Inasaidia kweli?
Iko tu sawa, light iko poa.
Sasa tukikuta mzee wangu amekatakata kijana wa wenyewe tutasema nini?
But that is none of my business. Me, I didn't do anything.
That is none of your business, but that is not right.
Okay,
What if it was you?
okay, it is not good.
What if it was you mwenye unaenda kukatakatwa na mzee wa mtu?
Okay, let me ask you something.
As
Why cheat? Nini ilifanya ucheat na huyo kijana? Did you cheat?
Mimi sija cheat.
Tunaenda right ama left?
Tunaenda right.
Right.
Yeah.
Oh, umecheat bwana. Sema tu ukweli.
No, I didn't cheat. It is all in you. Hizo madrama zenye unajaribu, is it a content mnajaribu ku create ama? Why should you do that to somebody's marriage? Like for real? Like for real, why should you do that?
Hey, madam, cool down.
You know how long I've been into this marriage?
Cool down.
8 years.
Okay.
8 years is not easy.
You know me, 8 years.
Then one day, all of a sudden, we were very happy. We were very happy, by the way. Kama si eti ni wewe, umetokelezea in 1 minute time, then boom, everything is gone.
But you cheated.
I didn't cheat. I didn't cheat, by the way. I didn't cheat.
You cheated. I read the messages.
You read the messages, but hizo ni messages, si eti nilicheat.
You are a liar. Hiyo ni kitu ingine.
No, I'm not lying. I'm not lying and I'm not. We are going to the right side.
Right. Huko.
Not right, left. Left side.
Oh, usinichanganye hapa mimi tu nini tafadhali.
Twende in the left side. Saa hizi hata huwezi fikiria normally.
Natumia fuel bwana na sahii mafuta iko juu sana.
Unatumia fuel, how much is are you using? I will refund your money.
Thank you for that, but it's not good to cheat on your caring husband.
He's a very caring man, na kama si eti ni wewe umekuja na hizo issues za zinaitwa nini tena? Whew,
Nini hizo?
young man, I don't know.
Nini hizo?
Sijui nikuambia asanti kwa lift ama nikuambie asanti kwa kunibreakia ndoa yangu.
Me, I didn't break your marriage.
Even I don't know, I don't even know where I'm going to start.
First of all, listen madam. Listen madam, eh? Skiza kwanza nikwambie.
I don't know what I'm going to do. I don't know where I'm going to start. Hata sijui.
First of all, skiza madam.
I don't know, I don't know.
First of all,
Nasikia tu everything, hizi vitu zote zinani stress up. Juu
if you didn't cheat, listen, if you didn't cheat, hii mambo yote ingetokea. And I remember I promised you some amount of money.
I didn't cheat and I'm telling you I didn't cheat. I didn't cheat and I'm telling you I didn't cheat.
Umefanya?
Ama unataka nikuandikie kwa?
Mm. Set.
Nikuandikie kwa?
Ulikuwa unataka kuniandikia kwa nini?
I don't know.
Madam, kama saa hizi wewe umetoka hapo ukiniongelesha vibaya nini na nini na nini na nini. And I'm here again helping you.
Ni juu umeniharibia marriage yangu.
Mimi sijakuharibia, nimekuharibia aje?
Umeniharibia marriage yangu.
Na nini?
We have never fought with my husband even for once.
Mm. Okay.
Leo tu ndio una create dramas, unatufanya to fight for nothing.
Okay, if I may ask madam, if I may ask, wewe na huyo Gugi, message ya love inatokea wapi katika text yako na yeye, katika chat zenu?
I don't know. It's like somebody used my phone.
No, nobody used your phone. You
Yeah, somebody used my phone because that was not my messages.
zilikuwa za nani? And it's by the way, bwana yako amekurudishia simu ama bado ako nayo?
Hajanirudishia simu yangu, ameenda nayo. That's why I didn't have any means ya kwenda hivi.
Okay, so Gugi, wacha nikuulize swali. Gugi anafanya kazi kwa boma yenu ama
Gugi ni mfanyikazi wangu.
mfanyikazi wako, your house boy?
Yeah, my husband.
Ndio unamwambia sijui apande upstairs wakati mzee hayuko.
I'm telling you those are not my messages. It's like somebody used my phone.
Then whose messages? Then whose messages? Okay, the reason as to why umetusubiri pale ama huko unatusubiri sisi, ulikuwa
Why? Sikuwa nawasubiri.
unafanya nini?
Nilikuwa I was waiting for to see whether I can see a good Samaritan. Yeah. Then you popped in.
So we are good Samaritan, eh?
Kind of.
Okay. Okay. So your husband
Ameenda, ameniacha.
amekwambia nini akienda?
Sasa we are about to find out 'cause sasa mimi I don't know what I'm going to do. Juu Ngogea nilikuwa nimemwacha home, sisi tulikuwa tumekuja the other side kuangalia shamba. Then we were to go back hivi tupitie kwa super tukifanya shopping. So now you see, umemfanya niacha, kaniacha huko kwa kichaka, something that he has never done for the past 8 years. So hizi issues zote nitasema tu ni wewe umecreate. You, just you. I don't know why you should do this.
Me, I didn't do anything. First of all, I
Not that you didn't do anything, you did.
niliwauliza
Umejaribu kuniharibia boma yangu.
No, me, I was to give you. It was just a simple thing.
Unaona
It was just a challenge.
for the last 8 years tumekuwa na bwana yangu hatujai fight.
Unaona?
Peter, we have never fought with Peter even for once. Right now we are fighting because of you.
Not because of me.
It's because of you.
That's your problem.
If you didn't stop us, if you,
Because you cheated. No, that's why umeachanishwa mahali stranded.
no, not that I cheated.
The only thing you're supposed to be talking about here right now ni kusema you're sorry and maybe ukiplan venye utachange, kwa sababu it's not good to cheat on your husband. That is not good. Alafu another thing, you're still here pretending and you want to
I didn't cheat, and I'm telling you I didn't cheat.
Okay, what was the messages doing in your, what sijui love messages doing in your chat between you and
Maybe somebody used my phone. That was not my messages.
the best part, your husband still has the phone. And sijasoma messages zote. Tunaweza pita hapo tuzione zote vizuri pale mbele.
Sasa you want to create another drama?
No, it's because you don't want to tell the truth.
Mimi nimekuambia twende home unisaidie.
Twende side gani, direct ama tuingie
No, tunaingia on the left side.
left side?
Yeah. Nakwambia twende home unisaidie, hata twende nijue Ngugi ako fine, bwana yangu amefika salama na watu wako poa. Sasa hata nikiambiwa watoto wangu tutoke, tutoke, tutaenda wapi saa hizi? It's already late. Tunatoka tunaenda wapi saa hizi? Ama utatubeba juu ni wewe umetuharibia boma.
Na beba niwapeleke wapi?
Wewe ndio umetuharibia boma in the first place. Sasa I'm just wondering kama ni wewe utatubeba mimi na watoi.
Mi sijawaharibia.
Juu sijui tukiambiwa tutoke saa hizi tutaenda wapi. Na uko hapo ukisema I cheated, I cheated on you.
Mimi sasa Okay, mi naangalia ile kitu nimeona. Nimeona messages kutoka kwa simu yako, si kwa simu ya mtu mwingine.
You hiyo ni kupoping kwa message zenye si zako.
Eh?
Ungepita messages zingine hata usome hizo. Like for real, mbona uende ukiharibia watu boma zao?
Madam, tafadhali.
Si story na madam, madam, madam nini? Saa zile umeniharibia boma yangu na ninakuuliza na nikakuuliza tena.
Mi sijaribu.
Saa hizi tukiambiwa tutoke, tutoke saa hizi na watu hii, tutaenda wapi? Like for real.
When you were cheating,
When I was cheating, mbona ulikuwa waingilia mambo zenye si zako? Like for real.
Madam, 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 wache ujinga. Tuko kwa barabara.
Ah, mi umeniboa by the way, umeniboa tu sana, umeniboa tu sana.
We, tuko kwa barabara. Uko na ujinga.
Si ujinga, ni story na mbona tukiambiwa saa hizi twende tutoke na watu huyu utatupeleka wapi?
Wewe nikuuliza, wakati ulikuwa una cheat, ulikuwa unajiuliza hiyo swali?
Mbona ulikuwa unasoma messages zenye si zako?
Because I had asked you nikupatie pesa na ukakubali.
Mi si kusema nataka pesa zako by the way. If you remember from the start I didn't say yes.
Your husband did.
My husband, and I'm not my husband.
And You gave out your
I said no, we go, but you still insisted.
you gave out your phone.
You still insisted that yo, hapana, we are doing sijui nini, tunataka kupeana 10,000.
Insist aje? Aje?
We didn't tell you we need 10,000.
No, I know very well.
10,000 is my credit money.
Wow. Congratulations.
Hiyo ni pesa yangu ya credit.
But at least kuna wenye hiyo wanatumia kama rent na wanakuwa loyal kwa familia zao.
Eh, ni sikatai.
It's not good to do that. So now right now akikwambia atoke utoke, hiyo 10,000 itakuwa credit anymore? Hmm? Just a question.
Tutakuja kustick kwako sasa. Si wewe ndiye umetuharibia boma?
Mimi sijaribu anything.
Wewe ndiye umetuharibia boma yangu.
Umeharibu na nini?
Ah, tutakuja kustick kwako.
Unajua nimekuambia ukae hapo, si ati nimekuambia ukae hapo unipigie makelele.
Si story na kukupigia makelele.
Naweza kakushukisha na uende na mimi nishughulike na mi am busy, nataka kwenda kukusaidia alafu unanipigia makelele.
Si story na kukupigia makelele. Mi nakuulizaje, why should you haribu somebody's boma? Juu kama si wewe singekuwa na hii issue yote.
What inasemekanaga, sikiza, sikiza madam, sikiza madam.
Sikuwa na hii issue yote for real.
Inasemekanaga mwanamke mjinga huharibu marriage yake na mikono zake mwenyewe. You have done that.
I've not cheated and I'm telling you I've not cheated.
Then if you didn't cheat, why?
Wewe ndiye umeenda kuingilia kwa message zenye si zako, ukasoma messages zenye hazikuwa zinafaa kuonwa na bwana yangu. Wewe ndiye unaenda kumsomea. Unasikia hizo messages? By the way, hata si mimi nilituma, sijui nani alitumia simu yangu.
Madam. Anyway, unajua mi ukiendelea kuniudhiudhi, mi nitakutolea hapa, nitaenda shughuli zangu, kwa sababu mi nilikuwa shughuli zangu nikifanya vitu zangu venye nafanyaga.
Twende tu unisaidie juu ni wewe bado umeniharibia boma yangu.
Unaona? Then that is the language unafaa utumie. Uanze na please, nisaidie, si ati unitukane.
Please unisaidie juu ni wewe bado umeniharibia boma yangu.
Sasa umesema please hapo kweli?
Sayara sijui naenda kufanya nini. Hata sijui naanza wapi. I don't know where I'm going to start. Nasikia tu nikiwa pressure.
Kwa mbele kuna left na right. Niende aje?
Go to your left side.
Yeah, it's on my left. Hiyo ni kawaida. Kuna right na kuna left. Niende aje? Na kuna direct. Ni rounda iko hapo. Madam, naongea na wewe. Wewe ndio unajua kwenye tunaenda.
Tunaenda straight.
Straight.
Yeah, and then left. Labda tutakuta bwana yangu saa hizi ashakatakata ng'ombe.
Si wewe ndio utakuwa umecost.
Another police case.
Wewe ndio utakuwa umekosa hayo yote.
Sijui tutaanza wapi saa hizi.
Kwa sababu kama ungekuwa tu mloyal. Okay, mbona kama unaona huwezi kuwa loyal, mbona usimwambie tu mwachane instead ya hiyo mambo yote mingi?
I didn't cheat and I've told you I didn't cheat.
You have done what? Okay, what have you done?
I didn't cheat.
If okay, you didn't cheat. I know that you didn't cheat. Then what do you do? Hmm? Then why are you here? Mbona hauko na bwana yako kama you don't cheat?
Juu aliniacha na wewe ndiye ulifanya ulisababisha aniache.
You didn't cheat. Na nini? Na nini? Hmm? Na nini?
You know how it is started. Si lazima nianze kukuexplainia.
You can tell me.
Unajua ulianza kutuambia sijui we need some money for the fuel.
Mm-hmm.
Ama wewe hukusema hivyo we need the 10,000. Then he agreed.
Of which, yeah.
Juu mimi nilikuwa nishamwambia twende home.
In fact,
Tulikuwa na mambo mingi sana ya kufanya. If we could have avoided all this, hatungekuwa hapa saa hizi.
he deserved, alikuwa na deserve everything yenye nilimpea ama yenye nilikuwa naongea kuhusu. Mm? Because he was loyal to you.
You yourself, are you loyal to your wife?
So have you ever acha tu nisikuongeleshe hiyo cause na unaweza sema ninaongea na madharau, lakini wewe ukipatikana
Si story na madharau. I'm just asking myself a question.
It's good to visit her and ask her that question.
Because so that's why umpatiangi simu yako apitie, sababu unajuanga anaweza kukutana na vitu zingine and yet ana Si hivyo alisema we umpeangi simu yako.
Hajai niitisha simu yangu for the first. Aniitishangi simu yangu.
Madamu, unajua kwenye tunaenda ama utuambie place yenye tunaenda tuweke map. Cause mimi sikuelewi. Za kuwa kichwa yako imeruka na tuzungusha hapa tu.
No, we are going to the left side.
Left side gani?
Unaingilia huko mbele. Ama hadi wewe hujui kuendesha gari, ni wewe, ni gari tu unaona wewe.
Wewe unajua kuendesha.
I have my own car.
That's yours. Niko na yangu. Tunaingia na hii left.
Unaingilia hapo. Just hope my kids are safe.
I hope so too. Basi madamu, hatukuwa na ubaya. What we wanted ni kukusaidia. That's all.
Umenisaidia na nini? At the end of the day umenisaidia na nini? Na umeniharibia boma yangu.
Tujaribu boma sisi. Maybe your husband is congratulating me while you are blaming me. That is how we work.
I don't think so.
Mm? Left, right,
Straight.
straight.
Yeah.
Left, right. Na si uniambiange mapema ama nikushukishie hapa.
Yeah.
Ha?
Left.
Hapo.
Tushafika nini? Look for the parking somewhere.
Sawa, nyonga hiyo kitu kwanza tunini, tujue venye tutasaidiana.
Ni huku hivi tushafika.
Okay. Ni sawa.
Si hata naona gari yake ndio hii.
Ndio hiyo gari yake. Hiyo ndio mlikuwa naye huko.
Eh.
Ah.
Mm.
Na hii ni yako.
Hii ni yangu.
Ah, si unaona sasa huyu mko na maisha mazuri alafu unafanya hivyo. Aja, fanya mzuri.
Bado umenifuata wewe.
Mzee.
Babe.
Hmm?
Umenifuata wewe, mnakuja kufanya nini hapa bwana?
Babe.
Amesema tumfuate tumlete tu tafadhali. Tunaweza ingia tu chini tuongee ili
Mnakuja kumleta kufanya nini?
na kuuliza tu tafadhali.
Babe, please.
Hmm?
Umekuja na huyo mwana napigia simu nasikia hata asiki simu yangu asiki yako wapi?
Tunaweza ongea. Mi sijui, ulibeba hadi simu yangu baby.
Na nyinyi mmemleta hapa kama nani? Nyinyi mnakuja kama nani? Unajua huyu mtu mimi nasikia mimi na hasira zangu.
Ni yeye ametuomba akasema kwa sababu anataka kukuongelesha, wacha tumlete. Na mi nikaona ni vizuri basi tumlete ili tuongee wote.
Babe, si wacha tuingie alafu tuongelele.
Hebu ingiani hapa na muingie taratibu sababu mimi sitaki hii mchezo mnakuja kuleta hapa.
Sawa. Mzee.
Mtoe viatu.
Sawa mzee.
Watu basi anaingia kwa nyumba ya nani wewe?
Zile mambo zenye umeniletea huku.
Siingie. Unajua sasa wewe unaletea.
Simama hapo. Kuja hapa ukimuona hapa mimi nimekuandikia mtu nimekaa na watu wangu na mtu yangu Ako wapi? Hebu mpigie simu hiyo ikuje hapa.
Babe, sina simu, si ni wewe ulibaki na simu yangu.
Una simu iko wapi? Nibaki na simu yako nikifanya nini na simu yako?
Ulienda na simu yangu saa zile tulikuwa huko kwa mi sijui.
Ako wapi? Kwani hii masaa nakuanga wapi? Hebu kaa chini na wewe. Niambie hiyo mambo yote mnakuja kuniletea hapa. Hebu nita huyo mtu hapa saa hii. Simu yako ndio hii. Na mimi siwezi kaa karibu. Hebu kaa huko. Songa huko.
Tukae hapa.
Mimi sikai karibu, kaa karibu na mimi wewe.
Tukae hapa.